Vita vya Goma, Rais wa Kongo Tshisekedi asusia mkutano ulioitishwa na Rais wa Kenya William Ruto. Vita vya Goma, Rais wa Kongo Tshisekedi asusia mkutano ulioitishwa na Rais wa Kenya William Ruto. Rais wa DRC Felix Tshisekedi hatahudhuria mkutano usio wa kawaida wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, yaani EAC, ulioitishwa na Rais William Ruto wa Kenya kuhusu mgogoro wa kiusalama mashariki mwa jimbo la Kivu Kaskazini. Rais Felix Tshisekedi anafuatilia kwa karibu maendeleo mashariki mwa nchi. Hata hivyo, hana mipango ya kuhudhuria mkutano ulioitishwa na Rais William Ruto. Anasema Giscard kusema, naibu mkurugenzi wa kitengo cha mawasiliano katika ofisi ya rais, alinukuliwa na gazeti la Actualite.cd linalomilikiwa na watu binafsi limenukuu akisema. Aliongeza kuwa Tshisekedi atatoa hotuba jioni kupitia matangazo ya moja kwa moja kutoka ofisi zake. Rais Ruto ambaye ni mwenyekiti wa EAC aliitisha mkutano wa dharura tarehe 29 Januari kwa ajili ya kushughulikia mzozo unaoongezeka mashariki mwa mji muhimu wa Goma, mashariki mwa DRC. Ruto alisema amezungumza na Tshisekedi na Rais wa Rwanda Paul Kagame ili kujaribu kutuliza hali katika eneo hilo. Rwanda imekuwa ikilaumiwa kwa kuongezeka kwa mzozo mjini Goma kutokana na madai ya kuunga mkono waasi wa vuguvugu la Machi 23, yaani M23 ama M23. Rwanda inailaumu DRC kwa kuhatarisha usalama wake kwa kuwaunga mkono waasi wa FDLR wanaoipinga wanaoendesha harakati zao mashariki mwa DRC. DR Congo, makombora yanarushwa juu ya makazi huku miili ya watu ikiwa imetapakaa mitaani Goma. DR Congo, makombora yanarushwa juu ya makazi huku miili ya watu ikiwa imetapakaa mitaani Goma. Makombora yanarushwa juu ya nyumba za raia huku wapiganaji wakifyatua silaha nzito katikati mwa jiji la Goma. Kamati ya kimataifa ya msemaji wa Msalaba Mwekundu, yaani ICRC, anaiambia BBC. Ni eneo lenye watu wengi, waathiriwa ni wengi upande wa raia. Miriam Favia anasema licha ya vurugu hizi, maduka kadhaa huko Nyiragongo, eneo la kaskazini mwa Goma, yamefunguliwa kwa saa chache. Hii iliruhusu watu kununua chakula, lakini tangu kuongezeka kwa vurugu mwishoni mwa wiki hii hakujakuwa na umeme, ambayo inamaanisha kuwa hakuna maji katika jiji pia. Bi Favia anasema waasi wakaribia kuudhibiti kikamilifu mji muhimu wa Goma, DRC. Waasi wakaribia kuudhibiti kikamilifu mji muhimu wa Goma, DRC. Waasi wanaonekana kukaribia kuudhibiti mji muhimu wa Goma mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufuatia ripoti kwamba wameuteka uwanja wake wa ndege. Serikali ya Kongo imesisitiza kuwa bado ina udhibiti huku mapigano katika baadhi ya maeneo ya mji huo yakiendelea. Magara yenye chakula na vifaa vya matibabu yameporwa, mashirika ya misaada yanasema. Mapigano kati ya waasi wa M23 na jeshi na washirika wake yamesababisha hospitali kuzidiwa na majeruhi na miili iliyolala mitaani kulingana na Umoja wa Mataifa. Kuongezeka kwa hasira kuhusu mashambulizi ya waasi kulisababisha waandamanaji kulenga balozi za kigeni katika mji mkuu Kinshasa. Wito wa mazungumzo ya amani kukomesha mapigano unazidi kuongezeka. Nchi jirani ya Rwanda imeshutumiwa kwa kuunga mkono kundi la M23 linaloongozwa na Watusi huku likipiga hatua haraka katika miezi ya hivi karibuni katika eneo hilo lenye utajiri mkubwa wa madini. Rwanda imekuwa ikikanusha hili mara kwa mara. Mji wa Goma ulio kanda ya ziwa.
Mji wa Goma ulio kando ya ziwa kwenye mpaka na Rwanda ni kitovu muhimu cha usafiri na biashara karibu na vyanzo vikubwa vya madini ambayo ni muhimu katika utengenezaji wa simu za mkononi miongoni mwa mambo mengine. Kufuatia mkutano wa Jumanne, Umoja wa Afrika yani AU ulitoa wito kwa M23 kuweka chini silaha zake. Kamishina wa amani na usalama wa AU yani African Union, Umoja wa Afrika, Bankole Adeoye alilaani vurugu za M23 na vikosi vingine vyote hasi na anatoa wito wa kuheshimiwa kikamilifu uhuru wa DR Congo, umoja na uadilifu wa eneo. Taarifa kutoka kwa AU kwenye mtandao wa X ilisema. Wanadiplomasia walipokuwa wakijadili hali hiyo, waasi hao walionekana kupata nguvu huko Goma. Wamechukua udhibiti wa uwanja wa ndege. Wapiganaji wa M23 wapo, chanzo cha usalama kiliiambia shirika la habari la AFP. Zaidi ya wanajeshi 1200 wa Kongo wamejisalimisha na wamezuiliwa katika kambi ya Umoja wa Mataifa kwenye uwanja wa ndege. Mapema Jumanne, Adeheid Maschang, mratibu wa dharura wa shirika la afya ulimwenguni kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, alisema kuwepo kwa mamia ya watu hospitalini, wengi wamelazwa wakiwa na majeraha ya risasi. Wakizungumza na waandishi wa habari mjini Geneva, kamati ya kimataifa ya Msalaba Mwekundu yani ICRC imesema hospitali yake mjini Goma imepokea zaidi ya majeruhi 100 katika muda wa saa 24 pekee, idadi ambayo ilipokea awali kwa muda wa mwezi mmoja. Ilisema kuwa hali hii iliwalazimu wafanyakazi wake kugeuza maegesho ya gari ya hospitali kuwa kitengo cha kufanya tathmini ya awali ya wagonjwa au majeruhi. Utumiaji wa silaha nzito za kivita katika maeneo yenye watu wengi husababisha majeraha makubwa, haswa miongoni mwa watoto, iliongeza. Mjini Kinshasa, umati wa watu wenye hasira ulilenga balozi za Ufaransa, Kenya na Uganda miongoni mwa nyingine. Walivamia barabarani wakichoma magurudumu na kusababisha msongamano wa magari. Pamoja na vifo vya raia, Afrika ya Kusini ilisema Jumanne kwamba wanajeshi wake wengine wanne ambao wako DR Congo kama sehemu ya juhudi za kulinda amani walikufa kutokana na mapigano na M23. Hii inafanya jumla ya vifo vya Afrika Kusini kufikia 13, huku Malawi na Uruguay pia zimepoteza askari wa kulinda amani. Rais wa Afrika ya Kusini Cyril Ramaphosa siku ya Jumatatu alizungumza na mwenzake wa Rwanda Paul Kagame, huku wawili hao wakikubaliana kuhusu hitaji la dharura la kusitishwa kwa mapigano na kuanzishwa tena kwa mazungumzo ya amani. Ilikuja wakati waziri mpya wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio alipokuwa akilaani shambulizi la M23 katika mazungumzo na rais wa DR Congo Felix Tshisekedi. Katika taarifa yake, Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani ilisema kiongozi huyo wa Congo alikubaliana kuhusu haja ya kuanzisha upya mazungumzo ya amani haraka iwezekanavyo na Rwanda. Rubio pia alizungumza na rais wa Kenya William Ruto akikubali kusukuma mbele mazungumzo ya amani. Mkutano ulioitishwa na kiongozi wa Kenya kati ya Tshisekedi na Kagame umepangwa kufanyika Jumatano. Serikali ya Kongo pia imeomba kufanyika kwa mkutano mwingine wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ikitaka mara hii ichukue hatua kali dhidi ya Rwanda. Wakati wa mkutano wa dharura wa Umoja wa Mataifa siku ya Jumapili, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilidai vikwazo dhidi ya Rwanda ikisema vikosi vyake vimevuka mpaka katika eneo lake kwa kile ambacho ni sawa na tangazo la vita.
Kufuatia mkutano huo, Umoja wa Mataifa ulilaani maendeleo ya M23 na kupuuzwa kwa wazi kwa uhuru na uadilifu wa eneo la DR Congo, ikiwa ni pamoja na uwepo wa majeshi ya nje. Rwanda siku za nyuma ilikanusha uungaji mkono wa moja kwa moja wa M23, lakini mkuu wa kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa Jean Pierre Lacroix amesema hakuna shaka kuwa wanajeshi wake walikuwa wakiwaunga mkono waasi. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, hivi ndivyo hali ilivyo. Tumepata kuangazia jinsi ambavyo Rais wa Kongo Felix Tshisekedi alivyosusia mkutano ulioitishwa na Rais wa Kenya William Ruto. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi. Endelea kusubscribe.